Amen. Amen.
Amen. Amen, kaka Jerry,
Amen.
Amen.
unasikika.
Amen.
Amen, amen, unasikika.
Sana sana, asanteni sana. Basi sometimes wanasema kwamba ni Mungu ambavyo amekusudia. Mtumishi ambaye nitamtambulisha kwa hivi sasa, mara ya mwisho wengi wenu mlimsikia hewani, alianza kwa kusema kwamba ilikuwa ni surprise ya Mungu, ilikuwa ni surprise ya Mungu kuweza kumfikisha pale ambapo mlimsikia kwa mara ya mwisho. Na kwa siku ya leo alikuwa amejiandaa kuingia kama msikilizaji, kama mtu wa kujifunza, kama ambavyo mimi na wewe tulikuwa tumejiandaa kujifunza, lakini mambo ya Mungu ameitwa tena, na kama kawaida yake unapomuita kwa jina huwa anaitika, na tunapata nafasi kubwa na baraka sana ya kuweza kuwa naye. Basi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe tena, itakuwa ni surprise kwa wengi wenu, mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu kutoka huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani pale Sinza, Tanzania, mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent. Karibu sana mtumishi.
Oh, asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole kwa mtumishi wa Mungu ambaye hajatokea, inawezekana ni mazingira fulani ya, kwa sababu mimi niliyetokea huko Tanzania, wakati mwingine haya inaweza ikatokea na ni mawasiliano yakawa hayako vizuri. Imewahi kunitokea hata mimi katika prayer line nyingine pia, na au anatafuta network inakataa. Lakini jambo lingine pia unaweza ukapitiwa. Kwa hiyo tulipishe hilo kwa jina la Yesu Kristo na tumruhusu sasa Roho Mtakatifu aweze kutupeleka kusema na sisi. Na sio mara ya kwanza kuwa kwenye Bible study. Hata alikuwa ananiambia dokta hapa, ananiambia hapa nafundisha nini, kwa sababu nahitajiki mara nyingi mimi huwa kufundisha kitu cha Mungu nahitajiki mara nyingi kuwa kwenye maombi kwanza, kukaa na Roho Mtakatifu na kuweza sio tu hata kama na vitu vingi vya kufundisha, Mungu aweze kunipa kitu cha wakati, lakini yale mafuta pia ya Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Sasa mimi nafundisha hapa leo kwa kipengele kile cha Paulo akamwambia Timotheo, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo tunamwomba Mungu sasa katika jina la Yesu atambue hii nafasi na Roho Mtakatifu atawale mazingira haya. Nilikuwa nafuatilia kipindi pamoja na Dr. Nasua na mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha hivyo vitu na ni vya Roho Mtakatifu, ambapo kwa kweli namna mtiririko wake, namna Jerry ulivyoanza, mimi pia nilikuwa tayari kupokea kabisa, na nimepokea vitu hapo hata kabla hajaingia, lakini sasa siwezi kuingilia katika huo mtiririko. Nataka nifundishe tu mambo yatakayosaidia, mambo manne yanaweza kukusaidia wakati unapokuwa. Yaani Mungu akitaka kukuongeza, ataanza kushughulika na wewe kwenye haya mambo manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akianza kukuongeza, sababu tunahitaji kuongezeka kiroho, tunahitaji kukua kiroho, tunahitaji kutoka imani hadi imani, tunahitaji kutoka utukufu hadi utukufu. Mtu wa Mungu, kwa jina la Yesu naye nisikiliza, maana yake ni hii: tunahitaji leo yetu au jana yetu iwe nzuri kuliko juzi yetu, kiroho, kiuchumi, kimaisha. Yaani jana yetu iwe nzuri kuliko juzi yetu, na leo yetu iwe nzuri kuliko jana yetu. Hayo ni tabia ya mtu anayekuwa. Yaani leo yetu kiroho iwe nzuri kuliko jana yetu, leo yetu kiuchumi iwe nzuri kuliko jana yetu, afya zetu, leo yetu ya kiafya iwe nzuri kuliko jana yetu. Huko ni dalili ya mtu anayekuwa. Kama ikitokea juzi yako ni nzuri kuliko jana yako, basi kuna kitu ambacho hakiko sawasawa. Kuna namna ambavyo inawezekana kuna hujuma inayoendelea kwenye maisha yako. Kama mtu atatamani maisha yake ya jana ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia kuliko alionayo leo, huyo mtu kuna kitu kimepita kwenye maisha yake. Huyo mtu yamkini kuna namna anavyopungua katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nasema tunatoka imani hadi imani, manake tunakuwa kiimani. Imani yetu ya juzi, ya jana iwe kubwa kuliko ya juzi, na imani yetu ya leo iwe kubwa kuliko ya jana. Siku yote kwenye maisha yako, kabla sijaenda Kusema nanyi watu wa Mungu kwamba kama unatamani hali yako ya jana ya kiroho, hali yako ya jana ya kiuchumi, hali yako ya jana ya kifamilia, kuna kitu kimepiga maisha yako. Kuna wimbi huenda limepiga maisha yako, kuna dhoruba ambayo imepiga kwenye maisha yako, na unapaswa kwenda kwa Mungu ili Mungu aifanye leo yako iwe nzuri kuliko jana yako. Ndio maana hata wakati neno la Mungu linasema mahali pengine, saa ya wokovu ni sasa. Yaani ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Na Yohana akazungumza na mzee Gayo kwenye waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa pili hadi wa tatu, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, ya kiroho ufanikiwe, ya kiuchumi ufanikiwe, ya kiafya ufanikiwe, ya kifamilia ufanikiwe, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndio maana nazungumza, nasema kwamba dalili ya mtu anayekuwa, dalili ya mtu anayeinuliwa, dalili ya mtu anayestawi, dalili ya mtu anayepiga hatua ni leo yake kuwa nzuri kuliko jana yake kiroho. Maanake kuomba kwako kwa leo ni kuzuri kuliko kwa jana. Kumsifu Mungu kwako kwa leo ni kuzuri kuliko kwa jana. Kusoma neno la Mungu kwako kwa leo unasikia vizuri kuliko jana. Ustawi wako wa leo wa kiuchumi, yani unavyovishika vitu leo vinakwenda kuliko vya jana. Hapo kuna maongezeko. Tunasema huyu mtu ana maongezeko, ana maongezeko ya kiroho, ana maongezeko ya utukufu wa Mungu, ana maongezeko ya kibali, ana maongezeko ya mahusiano. Kwa inapokuwa kwamba tuna tathmini maisha yetu, lazima tuwe na tathmini sasa ya leo, alafu tukajikuta tunatamani yale maisha ya juzi na yale maisha ya jana. Huwa na uhakika kuna wimbi ambalo limepita au kuna kitu ambacho kimekuja kimepiga mwendo wetu au hatua zetu, kiasi kwamba tunatamani afadhali ya jana na juzi kuliko ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea hilo mtu wa Mungu katika tathmini ya maisha namna hiyo, ili kujengee kuweza unapokwenda mbele za Mungu uwe na jicho la tatu la linaloangalia juzi ulikuwa wapi, jana ulikuwa wapi, leo uko wapi, na utarajie kesho pia iwe nzuri kuliko leo, kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ndiyo kukua, hapo ndio kufanikiwa katika mambo yote. Biblia inasema mambo yote ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, namna yoyote ile, kuna namna hatua inaenda kwenye maisha yako. Sasa ukikuta mtu kuna shida kwenye kipengele fulani, basi kuna namna ambapo Mungu atasimama naye na hilo kipengele atavuka tena, atavuka tena, atavuka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana nasema usifurahi e adui yangu, maana niangukapo nitainuka tena. Unapokuta kitu kimeandikwa kwenye Biblia, uweze kujua hiyo yamkini ikatokea. Usifurahi adui yangu, maana niangukapo nitainuka tena, nikapo gizani nuru itaniangaza tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasikia tu kusema na mtu mmoja hapo, ili mradi tu katika yale maanguko ya kiroho, ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kimaisha, huyu mtu analia mahali sahihi, na mahali sahihi anapolia ni kwa Mungu wa Israeli, ni kwa Mungu Jehova kupitia mwanaye Yesu Kristo. Hapo ndipo panapotimia lile neno sasa, mwenye haki wangu hata mara saba ataanguka, lakini kwa msaada wa Bwana atainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nizungumze haya mambo manne niliyagusa kidogo juzi, kwamba dalili Mungu akitaka kukuinua, dalili ya kukua kwako ikianza kutokea kwamba Mungu anataka kupeleke viwango vingine, ikianza kutokea kwamba Mungu anataka kutofautishe na wengine kiroho, kiuchumi, kifamilia, kinamna yoyote, kwamba maongezeko yako, kukua kwako kuna mguso wa kimungu, nyuma yuko Mungu. Lazima Mungu afanye apite na wewe kwenye maeneo haya manne. Lazima aguse haya maeneo ili kwamba usije ukajikuta uko pale ambako ulikuwa juzi au uko pale ulipokuwa jana. Bwana asifiwe sana. Na inaenda kusoma katika Mwanzo sura ile ya 12, kabla sijaenda kusema hayo mambo manne. Mwanzo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lengo langu kubwa la kusoma hili neno, nataka uone hapo kwenye mstari wa pili nasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Wakati Roho Mtakatifu kipindi fulani ananipeleka kwenye hili neno, ananiambia huhitaji kufanya promotion kwa ajili ya jina lako, kwa sababu Mungu ndiye anayekuza jina lako. Anasema nami nitalikuza jina lako. Kwa lugha nyingine hapa, Ibrahim hahitaji afanye promotion yoyote kwa habari ya jina lake. Mungu amemwambia kwamba mimi ndio nitalipromoti jina lako, mimi ndio nitalikuza jina lako. Kwa kuna mazingira ya kumwambia Mungu, ninaomba ukuze jina langu. Inawezekana sio jina lako, lakini ni jina la kampuni yako. Inawezekana sio jina la kampuni yako, kuna kitu umekisajili au umekiweka kisheria ili kiweze kukua. Mungu akikuze yeye mwenyewe. Anamwambia Ibrahim kwa Abraham kwamba nami nitalikuza jina lako. Alafu neno la pili anaambia nitakufanya uwe baraka. Hapa pia nataka uweze kusikiliza msikilizaji mpendo. Anasema nitakufanya uwe baraka, nitakufanya kuwa baraka, nawe uwe baraka. Kuna tofauti ya kubarikiwa na kwamba wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Anasema, asemi nitakubariki, anasema nawe uwe baraka. Manake Mungu anaikalisha baraka juu ya mtu. Yule mtu anaanza kuwa baraka. Ehe, akienda kwenye nyumba ya mtu anaacha baraka. Akienda akikutana na mtu akipeana mikono akizungumza anaacha baraka. Unajua kuna watu wanaweza kama kuna baraka inaweza ikamkalia mtu, kuna uharibifu pia unaweza ukamkalia mtu. Kwamba unakwenda kwenye nyumba ya mtu, watu wanasema oh, afadhali huyu mama ametoka hapa abarikiwe sana. Yaani katuachia kicheko, sio unaacha kilio kwenye nyumba za watu, katuachia kuelewana. Huyo ni mtu anatembea na baraka, kwamba nawe uwe baraka, kwa maana ya kwamba unaona hapa akisema na natakaye kubariki nitambariki, na watu watajibarikia kutoka kwako. Kwa nini? Tayari huyu mtu sio kwamba tena amebarikiwa, alishavuka kwenye levo ya kubarikiwa, yeye mwenyewe ni baraka. Ni kama vile tunachota maji kwenye mto. Kwa hiyo mtu anaweza kaja ukampa maji hapo nyumbani, lakini ameyachota kwenye mto. Kuna tofauti ya maji ya ulioyachota yako kwenye madumu hapo nyumbani, kama tukizungumza kinyumbani, na mahali ambako maji haya yametoka. Ule mto ndio baraka yenyewe, ule mto ndio baraka yenyewe, lakini yale maji kuna mahali yametolewa. Kwa kuna watu wana baraka, wamebarikiwa, lakini kuna tofauti ya kwamba wewe si kwamba umebarikiwa tu, wewe sasa umeshageuka ukawa baraka. Ukikutana na mtu ni baraka, ukisema na mtu anabarikiwa. Mungu anamwambia Ibrahim, nitalikuza jina lako. Kwa lugha nyingine ni kwamba Ibrahim hahitaji kulipromoti jina lake, Mungu Jehova ndiye atakayelipromoti jina lake. Sasa haya mambo manne, mtu wa Mungu, Mungu akianza kutembea na wewe, haya mambo manne ataigusa. Jambo la kwanza kabisa, Mungu ataanza kukupa akili. Akili. Akili kabisa. Mungu atakupa akili. Kwenye Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya kwanza. Kumbukumbu la Torati, jambo la kwanza ambalo Mungu ataanza kugusa ni akili yako, kwa sababu akili yako ndio inakufanya sasa utawale vitu. Vitu vinatawaliwa kiakili. Atagusa kwanza akili yako. Anasema hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13, jitwalie watu wenye akili na ufahamu, watu wajulikanao kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. My God. Kwa Mungu anamsemesha Musa aangalie kwenye kabila la Israeli, achague watu wenye akili kule. Alafu wao watu wenye akili, Mungu anasema atawafanya kuwa vichwa juu ya watu wengine. Na hii akili inayozungumza hapa, mtu wa Mungu, ni akili ya kiungu, sio akili ile ya darasani, labda ana cheti huyu, au ana degree huyu, au ana master huyu, au ni profesa huyu. Ni akili, ni uvuvio wa kiroho. Yaani akili ya kiroho Mungu anampa yule mtu, ni akili ya kiroho ya kuweza kupambanua mambo, kwa sababu kuwa na akili ni uwezo wa kupambanua mambo, ni uwezo wa kuweza kutoa masuluhisho mahali penye masuluhisho. Kwa Mungu anamwambia Musa, utakapowapata hao watu wenye akili, katika kabila zote za Israeli, kabila ya Reubeni, kabila ya Benjamini, kabila ya Yuda, mimi nitawafanya kuwa vichwa juu ya watu wengine. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu amwambii Musa tafuta watu wa kiroho. Hapa anatafuta watu wenye akili ya uvuvio wa kimungu. Anawaambia nitawafanya wawe vichwa juu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitatoa tu mfano wa kibibilia kwa wale watu wanaosoma Biblia. Utaona wakati Yusufu ameitwa kutoka kule gerezani kuja kutafsiri ndoto ya mfalme Farao aliyoota kwamba kuna ng'ombe wembamba wanene saba wametoka kwenye mto na ng'ombe wengine wembamba kiasi kwamba ngozi inashikamana na mifupa saba, wakawafata wale ng'ombe wanene wakawameza. Alafu Yusufu anatafsiri kwa Farao na kabineti yake pale kwamba wale ng'ombe wanene saba ni miaka 7 ya neema na baraka itakayotokea katika nchi ya Misri na dunia yote. Lakini wale ambao ni saba wembamba, baada ya wale ng'ombe wanene saba itatokea pia njaa ya miaka 7 ambayo itafuta kabisa watu kuwa na kumbukumbu kwamba iliwahi kutokea baraka katika nchi ya Misri. Unaona Yusufu baada ya kumaliza anamwambia Farao, sasa mimi nimeshamaliza swala la kiroho. Sasa Farao na ajitafutie mtu mwenye akili amweke juu ya Misri yote, atekeleze haya na haya na haya. Unaona sasa kwamba pale si swala la kiroho tena, kutokana na ule ukiroho wa Yusufu. Sasa ameingia kwamba sasa mimi nimeshamaliza nafasi yangu, anayehitajika hapa si mtu tena wa kutafsiri ndoto, ni mtu mwenye akili. Farao amtafute, unawajua watu wako walivyo, tafuta mtu mwenye akili, na akatoa sasa vitu vya kufanya pale, afanye hili na hili na hili. Niliwaambia watu mahali fulani kwamba Yusufu alikuwa mwenye akili na yamkini alijua hakuna mtu mwenye akili kama mimi. Lazima kama Farao anataka kutafuta mtu mwenye akili, mimi niliyetoa suluhisho sio la kutafsiri ndoto, kwa sababu uponyaji haukuwa kwenye kutafsiri ndoto. Uponyaji ulikuwa kwenye kutoa masuluhisho ya ndoto. Tunafanyaje? Unajua kuna watu wanaweza kukwambia, mtumishi, naomba nimeota namna hii, naomba unitafsirie ndoto. Tafsiri ya ndoto haiondoi tatizo. Hapana. Suluhisho la sasa, ninafanya nini baada ya kuota mabaya? Sasa ninafanya nini baada ya kuota ndoto ya namna hii? Huko ndiko kunakoleta uponyaji. Kwa unaona Yusufu akitumia vitu viwili, akitumia kiroho kutafsiri ndoto, lakini akitumia akili ya kiungu kusolve tatizo la miaka 7 ijayo, miaka 14 hata ijayo. Anasema basi na ajitafutie mtu mwenye akili, alafu amweke juu ya Misri yote. Tunarudi kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13. Mungu anamwambia Musa, jitafutie watu wenye akili nami nitawafanya wawe juu ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Mahali fulani nikasema hata lile neno lasema ya kwamba utanifanya kuwa kichwa wala sio mkia. Ukitaka kufanya kuwa kichwa, ombea akili yako. Ombea akili yako kabisa. Ombea uvuvio wa Mungu upite kwenye akili yako. Si watu wengi wanaombea akili yako, lakini tumefanya mabaya, tumeshindwa kutatua matatizo fulani kwa sababu huwa tunafikiri kila kitu ni kiroho. Kuna mahali umwambie Mungu, ninaomba unipe akili, hapa navukaje? Ninaomba unipe akili, hii familia naileaje? Ninaomba unipe akili, hapa nakaaje? Kwa kuna akili ya kiungu ambayo Mungu ataiachilia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona sasa ule uvuvio wa akili ya kimungu inaanza kutembea na wewe, ujue umeanza kuwa mkubwa. Ujue kuna umeanza kuwa mkubwa, kuna mahali Mungu anakupeleka, kwa sababu yeye mwenyewe ameshasema jitafutie watu wenye akili nami nitawaweka juu, nitawakalisha mahali pa juu. Tunaenda tena kipengele kingine cha akili kwenye Timotheo wa pili, kwenye Timotheo wa pili ile sura ya 3. Timotheo wa pili, samani, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema hivi: yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ile ya 2 mstari wa 7. Nazungumza Mungu akitaka kukuinua na kukustawisha atagusa maeneo haya. Eneo la kwanza ni kuanza kukupa akili ya kiungu.
Uwezo wa kuweza kupambanua mambo, uwezo wa kuweza kutoa masuluhisho kama Yusufu alitafsiri ndoto na akatoa masuluhisho. Paulo mtume kwa mafuta ya Roho Mtakatifu anamwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili sura ile ya 2 mstari wa 7, yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana ni Yesu mwenyewe, atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili ya kama ni fanya biashara, atakupa akili ya kufanya biashara. Atakupa akili namna ya kukaa kwenye ndoa na huyo mwanamke mke wako na huyo mume wako, atakupa akili. Utagundua kuna mahali pengine anasema pia kaeni na wake zenu kwa akili. Ndio utaelewa kuna akili pia ya kukaa kwenye ndoa. Hapa anasema atakupa akili katika mambo yote. Hatuna mashaka na kiroho cha Timotheo, ni mtu aliyetembea na Mungu, ni kijana aliyejazwa sana Roho Mtakatifu. Lakini Paulo hapa azungumzi kitu cha kiroho, anamwambia kuna mambo kwenye maisha yako nimekuombea, Bwana akupe akili katika mambo yote. Kuna mahali umwambie Mungu, ninaomba nipe akili namna ya kuvuka hapa. Umeshaomba sana, Bwana ataachilia akili namna ya kuvuka. Kwenye Biblia hii tunajua kabisa wakati Mungu alipokuwa amezungumza na Samuel, akampake aende kwenye nyumba ya Jese, amejipatia mfalme huko, akampake mafuta. Samuel anasema ndiposa Sauli atakaposikia ataniua. Bwana akampa kitu cha kiakili, akaambia nenda kama unaenda kutoa sadaka, alafu kisha kutoa hiyo sadaka utapita kwenye nyumba ya Jese. Kwa hiyo watu na hata yeye atajua kwamba ulikuja kutoa sadaka. Lile lilikuwa sio swala la kiroho, lilikuwa ni swala la akili. Kwa kuna mahali umeomba sana, najua kuna waombaji wazuri sana. Ile kuomba unaweza Mungu akaachilia ufahamu na maarifa na akili namna ya kufanya. Kuna mambo mengine mwambie Mungu, ninaomba unipe akili navukaje hapa. Kwa nini? Kuna neno linakubali kwamba Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, ombea akili yako. Kama unataka kukua, ombea akili yako, kwa sababu kikanuni ningekupa maneno mengi sana kama ningepata nafasi, mengi sana yanayokuonyesha kwamba Mungu akianza kukuinua katika eneo lolote, ananoa akili yako pia, anatakasa akili yako pia, anafanya hivyo. Ndio maana naambia Musa, tafuta sasa watu wenye akili katika taifa hili, makabila yote ya Israeli. Mimi ukishawapata, mimi nitawaweka kuwa wakuu juu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watu wanasema Bwana atanifanya kuwa kichwa wala sio mkia, napenda nikwambie, ombea akili yako. Achilia damu Yesu kwenye akili yako. Mwambie Bwana apite na akili yako. Automatic utajikuta umekuwa kichwa, kwa sababu ukishakuwa na ile akili ya kiungu, kuna mahali Bwana atakupeleka. Jambo la pili ambalo Bwana ataligusa kwako wakati anapotaka kukuinua, ninarudia tena, msingi wetu upo kwenye alivyomwambia Ibrahim kwamba akamwambia Ibrahim, toka wewe na nyumba yako, nami nitakuonyesha nchi utakayokwenda. Kwenye Mwanzo sura ile ya 12 anasema nami nitalikuza jina lako, nami nitalikuza jina lako. Kwa kuna mazingira ambayo Mungu anahusika kutuinua sisi. Sasa akihusika kukuinua wewe, kitu cha kwanza Mungu atakachogusa ni akili yako. Cha pili ambacho Mungu atajikusa kuza kwako ni mahusiano ya kukua kwako na sadaka, mahusiano ya kuongezeka kwako na sadaka. Nafundisha tu ambacho nimekifanyia kazi na naendelea kukifanyia kazi. Naweza kusema sijakifanyia kazi jinsi inavyotosha, lakini naomba Mungu anisaidie nikifanyie kazi. Kuna mahusiano ya kukua kwa mtu na sadaka kabisa, hasa pale inapotokea hatua mpya kwenye maisha yako. Hakuna hatua mpya isiyokuwa na vita mpya, na hakuna hatua mpya isiyokuwa na sadaka. Kama ukiweza kugundua hatua mpya imetokea kwenye maisha yako, na inaweza ikatokea popote. Mafuta, Mungu anaweza kukuongezea mafuta ya kiroho, ukagundua kabisa, hata kama unafundisha, hata kama unahubiri, ukagundua kabisa sasa ninaona kuna breakthrough fulani ambao unatembea nayo. Toa sadaka. Toa sadaka kwa Mungu, jenga madhabahu kwa Mungu. Kuna nafasi mpya umepata, ulikuwa una kazi, toa sadaka. Hii ni Biblia, ni neno la Mungu. Hakuna kukua kwa mtu wa Mungu, kuongezeka kwa mtu wa Mungu kusikoendana na utoaji. Lazima kila hatua kwenye maisha yako wewe utagundua tu Kuna hatua mpya. Kama ulikuwa una mchumba na mtu akaja akakuchumbia, ni hatua mpya. Toa sadaka kwamba kuna mtu amekuja kabisa, yuko serious kwamba kabisa ametangaza ndoa. Ile tangazo lina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Tangazo lina kishindo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mamajusi walipotoa tu tangazo kwa yule Herode kwamba tumeona amezaliwa mfalme, tayari Yesu vita ilianzia pale. Afadhali wangenyamaza, kwani kuna kitu kipya kimeingia katika ulimwengu wa roho. Wameenda kwa Herode, waambia tumeona nyota, kuna mfalme amezaliwa mahali. Yao walizungumza tu. Hata wao wale mamajusi hawakujua kwamba kutangaza namna hiyo kitu kipya kuna vita. Tokea hapo vita ilianza. Kaambia basi mrudi, nitakaporudi nitaenda kumsujudia. Lakini hapana, Yesu hapo ni vita ilianza kwa mtoto Yesu, ilianza pale kwa sababu kuna kitu kipya kimetokea kwako kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu ulimwengu wa roho unashtuka, ulimwengu wa roho unashtuka, huyu mtu anapata kazi, unashtuka, huyu mtu kuna anataka kuolewa na kulikuwa na vizuizi, unashtuka ule ulimwengu wa roho. Sasa huyu tunaona anavuka, huyu mtu ule mstari tuliomchorea tunaona anavuka, huyu mtu kwenye kile ambacho tulisema hata kifanikiwa tunaona anavuka. Na unaona kabisa maombi yako kuna mali amekusogeza, kuna mali anavuka. Hatua mpya inaendana na sadaka mpya. Ile sadaka unaotoa inajenga madhabahu katika ulimwengu wa roho, na ile madhabahu hiyo ndio inakuwa inapigana na ile vita inayoinuka kinyume na afya yako. Kama kuna afya mpya, kuna kibali kipya, siwezi kujua, lakini kuna kitu kipya, kuna ukurasa mpya. Ukurasa mpya unasoma kitu kingine. Kama unafikiri natania, jaribu kufungua kitabu. Kila ukurasa kuna maneno yake. Kila ukurasa ikitaisha ipo chapter mpya, kuna namna inasomeka ile chapter mpya. Na watu katika ulimwengu wa roho kuna chapter mpya zinafungua kwenye maisha yako. Chapter mpya, je, weka sadaka. Chapter mpya, weka sadaka. Wewe utakuwa ni mtu unayekwenda mbele tu. Kila anayekuja kuibomoa ile hatua mpya hakutani na wewe, anakutana na ile madhabahu, anakutana na ule msingi ulioweka kwa ajili ya chapter mpya ambayo umeiona kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno tunaweza tukaona wakati Nuhu alipotoka kwenye safina. Wakati Nuhu alipotoka kwenye safina, mtu wa Mungu nisikilize vizuri. Ulimwengu wa roho ni kanuni kwa kanuni, sheria kwa sheria. Yaani ulimwengu wa roho una sheria kuliko hata ulimwengu wa mwili. Huu kwenye ulimwengu wa mwili tunaweza tukavunja sheria na mambo yakakaa sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kila sheria inafuatwa. Kwamba walifanya hivi waliotutangulia katika ulimwengu wa roho, kukatokea kitu na roho wa Mungu anakuongoza kufanya hivyo hivyo. Unaona Nuhu wakati ametoka kwenye safina, kwenye Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 30. Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 30, wana wa Mungu anasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Ni Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 20 hadi wa 22. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Alafu mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Napenda nikwambie, oh my God, Mungu hakuwa amemwambia Nuhu toa sadaka, hakuwa amemwambia kabisa. Hiyo ni akili ya Nuhu kuona kwamba ni majira mengine, majira mengine. Kuna watu wana majira yafanani. Mimi naweza nikawa nimefungua majira mapya, lakini sio huyu. Kwa hiyo sio swala la kuangalia watu wanakwendaje. Kuna watu majira ya kila mtu, kuna majira ya nchi, kuna majira ya familia, kuna majira ya kila mtu. Nini kinaendelea kwenye maisha yako? Huyu Nuhu alijua haya ni majira mengine yanatokea kwenye maisha yake. Amejikuta ni watu 8 tu, familia yake wamepona. Biblia haisemi Mungu akasema na Nuhu toa sadaka. Nuhu ndiye aliyejiongeza, akajua kama nimepona mimi na familia yangu, sina namna nyingine ya kujenga madhabahu na kumtolea Mungu sadaka. Biblia haisemi kwamba Nuhu akasubiri wale wanyama wakazaliana. Wale wale ambao Mungu alimwambia ingiza kwenye safina, hao ndio waliotoa mbegu katika wale wanyama walio safi. Akajenga safina, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu sadaka. Ona, Mungu anazungumza katika madhabahu iliyojengwa. Sauti ya Mungu aliizungumza kwa sababu tayari ni majira mengine kwa Mungu, ni majira mengine kwa Nuhu. Hiyo sauti ya Mungu inatoka kwa sababu ya madhabahu ambayo Nuhu amejenga. Kuna sauti utaisikia baada ya kutoa sadaka. Kuna sauti utaisikia, huwezi kuisikia kabisa. Kama kuna ukurasa mpya umefunguka kwenye maisha yako, huwezi kuisikia sauti inatokea wapi. Kuna sauti utaisikia kwa sababu kuna sadaka nimetoa baada ya ukurasa huu kufunguka. Ile sauti itakuja kwa sababu ya ile madhabahu ambayo umejenga. Kuna ndoa imetangazwa, kuna umeingia kwenye ndoa, kuna kazi mpya umefanya, umepata, kuna biashara mpya, umefikia mahali Mungu amekupa neema, umenunua nyumba. Hicho ni kitu kipya kabisa, kipya, sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kuna ukurasa unajua kabisa hapa tumevuka na familia, nimevuka hapa. Mungu anasemea kwenye madhabahu ipi? Toa sadaka katika jina la Yesu ili kujenga madhabahu ambayo hata vita ikija, kwa kile ambacho kimetokea kwako katika ulimwengu wa roho na mwili, ile madhabahu inakuwa inakupigania. Ona Mungu anazungumza, sitaipiga tena dunia. Kile kitendo cha Mungu alichosema, nenda kiroho utagundua kuna wazo ambalo lilikuwa limemfanya Nuhu akatoa ile sadaka. Ni kwamba Nuhu alitoa ile sadaka, alikuwa na hofu, alikuwa na wasiwasi. Kama watu wengi wameangamia namna hii, mimi na familia yetu, usalama wetu uko wapi? Inaweza Mungu akatuangamiza sisi dakika moja, inaweza ikaja tena mvua ikatumaliza kabisa. Kwa hiyo ndiyo mawazo yaliyokuwa ndani ya Nuhu. Hiyo ni sadaka tunaita, alitoa sadaka ya kuepushwa na mabaya. Alitoa sadaka ya kuepushwa na mabaya, na Mungu akamhakikishia katika ile sadaka, Nuhu usiogope, namna hii uliyoiona hutakaa uione tena, kwa sababu ya sadaka uliyotoa. Biblia inasema Mungu alisikia harufu nzuri. Ni wapi Mungu alimwambia Nuhu toa sadaka? Hakuna. Yeye alijiongeza akatoa sadaka. Kwa hiyo nachosema, kukua kwetu kuna mahusiano sana na akili zetu Mungu kuzifungua. Jambo la pili, kukua na hatua mpya kunaendana na utoaji mpya. Napenda nirudie tena nimalizie hapa kwa habari ya Suleiman. Suleiman alipoona kuna hatua mpya, kwamba amejikuta amepokea ufalme ambao kwa familia yake hakuwa ameufikiria, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtoto wa Daudi kwa yule mke wa Huria. Baada ya Daudi Huria kufa, Daudi alimchukua yule mwanamke ambaye alizaa naye yule mtoto akafa, alimchukua huyo, ndiye aliyekuja kumzaa Suleiman. Anajikuta yuko ndiye kachaguliwa kuwa mfalme. Kule mlimani kule anakimbia kwenda kutoa sadaka, kwa sababu kuna hatua mpya kwenye maisha ya Suleiman. Maneno aliyosema Suleiman, wana wa Mungu mkiasoma, ni ajabu sana. Wakati ametoa zile sadaka 1000 kule mlimani za kuteketezwa, manake aliteketezwa yamkini ng'ombe 1000, mbuzi huko, masadaka alizotoa za kuteketezwa, Biblia inasema ni sadaka 1000. Mungu akalala usingizi, Mungu akamwambia omba lolote. Ona, Mungu anazungumza baada ya madhabahu kujengwa. Kwa hiyo sauti inayotoka tena hapa inatoka kwa sababu ya madhabahu ambayo Sulemani amejenga. Kabla ya hapo hakuna mahali Mungu amemwambia omba lolote. Alafu Sulemani haombi kwanza, anajieleza hiyo big surprise ambayo imetokea kwake. Anamwambia Mungu, tazama, mimi sikufikiri kwamba mimi nitakuwa mfalme. Mimi ni mtoto mdogo tu, nisiweza kupambanua. Anayataja mambo anayazungumza pale. Anasema, na umemwachia nafasi baba yangu Daudi, umemwachia kiti, mimi nimekalia hapo kitu. Anajishusha, anasema mimi sikustahili kabisa. Watu ambao baba yangu aliwaongoza ni watu wenye akili, ni watu wengi, ni watu wakuu, ninawezaje mimi kuwasimamia hawa watu? Unaweza kuona kwamba huyu Suleiman alienda kutoa sadaka ya kumwondolea mahangaiko ya moyo, ya kumfanya ajiamini katika nafasi mpya. Mungu akamwambia, basi nitakupa hekima kubwa, hapata kuwepo na atakayekuwa na hekima kama wewe hata baada yako, lakini pia na yale mengine ambayo hukuyaomba, yani mali na fedha na dhahabu nitakupa pia. Mtu wa Mungu, nipende nikwambie, mimi napenda nikwambie hapa kwa jina la Yesu Kristo, hatua mpya kwenye maisha yako, jenga madhabahu mpya, kwa sababu hatua mpya inaweza ikaleta vita mpya. Kwa hiyo wewe ni wewe mwenyewe kuangalia ni ukurasa gani Mungu anafungua kwako. Mtu yote anayekuwa anakuwa pia kwa maongezeko. Jinsi Bwana anavyokuongeza na wewe ongeza kujenga madhabahu. Jinsi Ibrahimu alivyokuwa anaongezwa na Mungu ndivyo alivyozidi kujenga madhabahu, na madhabahu kubwa kuliko yote Ibrahimu aliyokuja kuijenga ni madhabahu ya kumtoa Isaka. Bwana asifiwe sana, wana wa Mungu. Jambo la tatu ambalo Mungu akitaka kukuongeza, na pale utakapokaa Usitoke kabisa, kwa sababu Mungu anakuongeza, lakini kuna kutoka. Kwa nini ulikuwa kwenye mazingira fulani? Kwa nini ulifika hapo? Unasema una shuhuda tu za juzi, una shuhuda za zamani zamani tu ndio shuhuda ulizo nazo. Shuhuda kwa nini zimekoma? Kwa nini hakuna tena mwendo? Kwa nini hakuna kupiga tena hatua? Kwa nini unawaza unasimulia tu shuhuda za zamani, Bwana alisema hivi, Bwana alisema hivi? Sikiliza mtu wa Mungu, nipende nikwambie katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo Bwana atalishughulikia kwako wakati unapoongezeka, kitu ambacho Bwana atakigusa kwako ni kukuondolea kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Labda ukapiga hatua mwenyewe uhonge, alafu uvuke, kwa sababu hata kwenda kushuhudia kwamba nimepata kazi, lakini kuna mahali ulihonga, huo ushuhuda una ukakasi, labda vitu vya namna hiyo. Lakini hatua ambayo ni Bwana mwenyewe amekukuza. Kuna kitu kinatembea na wewe cha kimungu. Kuna karama ya Mungu sasa ameiweka kwako, inaanza kuonekana. Kuna namna ambavyo unaona unachanua kibiashara, familia yako pia anaigusa, inaanza kuwa bora. Sasa yale majani katika ulimwengu wa roho yanapepea sasa, kwa sababu unachanua. Mungu katika ulimwengu wa roho, Mungu anakuchanulia tawi jipya. Kuna namna unaanza kustawi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa muombe Mungu, ambacho Mungu atashughulikia kwako, ni kitu ambacho kinaitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni ile kuona kwamba mimi nafanya, mimi naweza, watu wengine hawawezi. Kiburi cha uzima ni kile cha kuomba, unafika mahali unasema watanifanya nini? Mimi najitosheleza kwa kila kitu, naweza nikajitenga na nikaendesha maisha yangu. Hicho ni kiburi cha uzima. Bwana Yesu asifiwe Bwana sana. Kwa hicho kitu Mungu atakishughulikia kwa sababu ni kitu ambacho kwenye Biblia kimewashughulikia pia watu wengine. Kilichomuondoa shetani kule mbinguni sio ulevi, sio uzinzi. Kule hakuna vitu kama hivyo, ni kiburi. Kwa hiyo dhambi ambayo imewahi kuonekana mbinguni ni kiburi. Kwa hiyo ni dhambi ambayo tunaweza kusema iliwahi kuonekana mbinguni, ni kiburi cha uzima. Hicho ndicho kilichomtoa shetani kule. Biblia inasema mahali fulani kwamba alijitazama akajiona ni tofauti na malaika wote, alivyoumbwa vizuri, kerubi afunikae, hazifunikae sifa za Bwana. Akasema ni nani kama mimi? Kwa nini Mungu anakaa hapo? Kwa nini asiniachie na hicho kiti na mimi nikakaa hapo kidogo? Unajua kuna mahali Mungu anaweza akakuweka ukakuwa hapo, ukaanza kutamani hiyo nafasi. Sasa kwanza huyu bosi hajakwenda shule kama mimi. Wewe nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaweza akakuweka chini ya mtu ambaye kabisa unaona kielimu ni mkubwa kuliko yeye, lakini Mungu ametaka ukae tu chini yake. Mungu ndivyo anavyowaweka watu humble. Ukafika ukasema, kwa nifanya nini? Kwa nini asiondoke hapo? Kwa nini huyu mchungaji mimi nikihubiri mimi naona sielewi nikihubiri pale nitawasha moto mimi. Umekuwa chini yake namna hiyo. Kwa ndicho kitu ambacho shetani alifikiri kwamba kwa nini Mungu tunampigia sifa, naongoza sifa tukikosi, kwa nini asiniachie hata siku moja nikakaa hapo? Akaweza kushawishi theluthi moja ya wale malaika. Kwa hiyo akatupwa, akaondolewa mbinguni. Na shetani hakupigana na Mungu kwa sababu Mungu sio saizi yake kabisa. Hata shetani hajawahi kupigana na Mungu kwa mbinguni. Mungu tu aliagiza tu malaika Mikaeli mshughulikieni, akashughulikiwa, kikamuondoa kule mbinguni. Kwa hiyo mafanikio yetu, jinsi tunavyoinuliwa ndivyo jinsi tunavyostahili kuwa humble. Na kuwa humble sio kwa maneno, na watu waweze kuona kwamba huyu mtu ni mnyenyekevu. Unyenyekevu hauji tu kwa kufunga mikono na kutembea kama sijui mtu anaenda kupokea komunyo. Hiyo sio, hiyo ni acting tu za nje. Yaani watu waweze kujua this person is very humble, na mna unavyoongea na watu, hata kama Mungu, hata kama kuna mtu kafufuka hapo. Hakuna mtu kuja kuanguka kwenye magoti yako na kulamba viatu vyako. Hakuna kusema watajua kwamba Valence yuko mjini. Never ever, Yesu yuko mjini. Mtu wa Mungu, nachokwambia hiki kitu kinamaliza watu wengi, na kinamaliza pia, kinawaondolea watu kitu walichokuwa nacho, na wale walioko chini yao wanakuwa hawaongezeki tena katika vitu vya kuongezeka na Bwana, kwa sababu utukufu wote apewe Bwana. Biblia inasema, na utukufu wangu sitampa mwanadamu wala sitayapa mashetani. Nyumba ikiongezeka, mwambie asante Mungu umefanya tena. Mtoto akiolewa, asante Mungu umefanya tena. Watoto wake wataolewa wale walivyo vibiriti, hawajui kulea wale. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anatembea na familia za watu, ni neema ya Mungu tu. Ukiona imepita kwa huyu haijapita kwa mwambie Mungu nakushukuru, neema ile iliyopita kwenye ile familia inipitie na mimi. Oh Mungu, naona kuna neema imepita hapa, imenisaidia, tumevuka zaidi ya watu wengine. Na kubariki jina lako, ninaachilia na hii sadaka haraka mbele zako, nikijua kwamba Mungu umeiongeza neema katika familia yangu, umeongeza maongezeko kwenye familia yangu. Kuna masikilizano kwenye ndoa, kuna masikilizano kwa watoto. Wale watu ambao inatokea kwao sio kwamba ni watu ambao hawaelewi, sio kwamba ni watu wakorofi, hapana. Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu kama atakavyo anaiachilia. Kwa hiyo kitu kingine Mungu atashughulikia kwako ni kukuondolea kiburi cha uzima. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 nasema, hapo usiseme moyoni, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Hapo unaweza ukaongeza kitu kingine. Hapo usiseme moyoni, nguvu zangu na kuongea kwangu vizuri ndio kunanifanya mimi nakaa vizuri kwenye ndoa. Ni hamjafundwa na mama zenu nyinyi. Usiseme hivyo. Sema neema ya Mungu kwa kweli ndio imeniweka kwenye hii ndoa. Neema ya Mungu ndio imenipa afya. Neema ya Mungu ndio imenipa utume. Anasema hapo usiseme moyoni mwako. Tena sio usimwambie sasa siku hizi watu hata sio kusema moyoni. Siku hizi watu wanazungumza kabisa, na mimi natisha bwana. Yani hapa sio tu kutisha. Usiseme moyoni, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipa utajiri huo. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa nimefanya haya kwa sababu Mungu alinitia nguvu. Mstari ule wa 18 anasema hivi, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ndiye akupae nguvu za kuheshimika, ndiye akupae nguvu za kupata kibali, ndiye akupae nguvu ya kutofautishwa na wengine, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako katika hivi leo. Mungu, wana wa Mungu, napenda nikwambie, Mungu anatembea kwenye maisha yetu. Lazima sisi tuonyeshe kwa watu kwamba ni Mungu anatembea kwenye maisha yetu, wala sio sisi tunatembea. Tuwaonyeshe kabisa hata kwa vitendo kwamba ni Mungu anatembea kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ajue kabisa, ausome moyo wako, aseme huyu mtu huyu anaogopa. Unajua kuna nafasi Mungu anazokupa, unaogopa. Kuna kitu Mungu anafanya kwa kile kitendo cha kuogopa ni unyenyekevu. Mungu hazoeleki. Siku utakayoanza kumwogopi Mungu ndio kitu ambacho kutakuwa kuna kitu ambacho kimekuacha. Ameniambia Dr. Nasu hapa, mtumishi, hebu fungua Biblia uhubiri. Nikamwambia mimi sijajiandaa wala sijafanya chochote. Tukazungumza kidogo hapa mara mbili mara tatu. Akaniambia Paulo alimwambia Timotheo uwe wakati unaofaa na usiofaa. Hilo neno ndio limefanya nikaja hapa. Lakini mimi ni mhubiri. Mimi nahubiri sehemu nyingi. Ningeweza kusema nitafanya kama jana, hakuna shida. Lakini kile kitendo cha kuogopa tu niingilie nifanye hiyo nafasi, ninaelewa kabisa ni Mungu hazoeleki. Maneno ya Mungu hayazoeleki. Nafasi za Mungu hazizoeleki. Bwana Yesu asifie sana. Wote wasomaji wa Biblia, kwa maana tuko kwenye Bible Study, kuna mfalme alipoteza nafasi yake kwa sababu tu aliuangalia mji akasema, mimi nimejenga huu mji, mimi natisha.
Amen.
Tena moyoni tu anasema, ghafla akili zake zikaruka, akapelekwa msituni, akaenda kula majani kama ng'ombe mpaka atakapojua kwamba mbingu ndio zinatawala. Jambo la tatu, Mungu atakuondolea kiburi cha uzima. Na haya mambo nayotaja, naomba kila mtu awe akiyaombea. Ombea akili yako. Akili inafanya vitu vingi ya kimungu. Ombea akili yako. Ombea Mungu kila ukiniongeza, naomba Roho Mtakatifu niweze kujua kuna ukurasa mpya umetokea kwenye maisha yangu. Jambo la tatu, omba Mungu akuondolee kitu kinaitwa kiburi cha uzima. Bwana asifiwe sana. Nilisema mambo manne, sijui la nne niliache kwa maana naona muda umekwenda sana. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen. Wow.
Jambo la nne, sema hili la nne litakusaidia.
Amen.
Jambo la nne katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya leo, omba Mungu utii. Tembea na utii. Tembea na utii mbele za Mungu. Kila kitu kilicho chema ukishakiona ni cha Mungu, tii, kwa sababu ili kuongezeka kuna maelekezo Mungu atakayokuwa anakupa. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo kula mema ya nchi sio kwa kuomba sana, hakuko katika kuomba, kuko katika utii. Unaweza ukawa ni mwombaji sana, lakini kuna vitu hata vikitangazwa ambapo kabisa unaona ni vya kimungu, unavipuuzia.
Unasema mimi Mungu hajanisemesha kutoa sadaka, mimi Mungu hajanisemesha kufanya hivi. Mungu alishasema endeni ulimwenguni pote, watakwendaje wasipopeleka? Ili mradi hicho kitu ni cha kimungu na una amani moyoni mwako, kifanye. Lakini Mungu atakupa maelekezo binafsi. Wengine Mungu anasema nao kwenye ndoto, wengine Mungu anawaambia rudi, usiende katika njia hii. Kwa hiyo utii mtu yote anayekuwa na kuongezeka, kwa sababu anayekuongeza na kukukuza ni Mungu. Lazima atazungumza, lazima ataongea, kwa sababu leo yako si jana. Vita ya leo sio ya jana. Kuna mambo Mungu atakusemesha. Jaribu sana kuyafanya yale Mungu anayokusemesha, ili mema ya nchi yaweze kukufuata. Mungu awabariki. Mungu wetu Jehova aendelee kutuongeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent kutoka ile huduma ya Nuru Ministry kutoka pale Sinza, Tanzania, kwa siku ya leo akinguruma kutoka pale Dallas, Texas, kwa somo zuri hili la papo kwa hapo, uwe tayari kwa muda uliofaa na usiofaa. Tumepata muda mzuri kwa kweli wa kujifunza mambo mengi, na pamoja na kwamba muda umetukimbia, basi tutajaribisha hapa, tutajaribisha kwa yule ambaye atakuwa na swali aweze kuchangamkia muda. Angalia simu yako ndugu msikilizaji, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu utakuwa hewani. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako tafadhali na dakika 2 ama 3, and then mtumishi atampa dakika hizo hizo 2 ama 3 kujaribisha kulijibu. Karibuni. Changamkia muda, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibuni.
Amen. Ni kwanza kabisa naona ni upendeleo wa pekee kuweza kupata nafasi ya kumsikiliza tena mtumishi Valence. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa mafundisho. Mimi nilikuwa na swali kidogo, especially when it comes kwenye swala la sadaka. Tunavyotoa sadaka, na mimi labda naweza nikawa tu ni naive, natoa pale ambapo nasikia, siangalii ni sehemu gani napeleka. Kuna sometimes napata kama sio sauti really, but like a feeling kwamba okay, I need kupeleka hii sadaka mahali hapa. Siulizi swali, nataka tu kujua kama nina hizo hisia ni sawa au lazima tuipeleke kwenye kanisa unaloshiriki. Amen.
Amen, amen. Asante sana kwa swali hilo. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwanza sadaka ikishaitwa sadaka tayari ni kitu ambacho unatoa kwa Mungu. Kwa zile sadaka ambazo hazina maelekezo unatoa pale unaposali, sadaka ambazo hazina maelekezo, au unatoa kwa baba yako wa kiroho. Na sadaka inaweza ikapokelewa mahali unaposali au kwa baba yako wa kiroho, kwa maana ya kwamba ndiye amekuwa akikufundisha. Unapotoa kwake maana yake unajibarikia kutoka kwake, kwa sababu Mungu huwa amezikalisha baraka, baraka za kustawi, baraka za kiafya, baraka za amani juu ya watumishi wake wa kweli. Na ndio maana unakuta mahali fulani anasema mkiingia kwenye nyumba semeni amani iwepo katika hii nyumba. Asemi waombeeni amani, kwa sababu nyie amani ile Mungu alishaikalisha. Kwa sababu mkisema amani iwepo katika hii nyumba, pakiwepo mwenye amani, ile amani itamkalia. Ila asipokuwepo, hasemi ile amani itarudi mbinguni, ile amani itawarudia nyinyi. Kwa watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, kuna vitu wamekalishwa kwao, vimekalishwa kwao, baraka, kuchagua baraka, neema mbalimbali, ili watu wajibarikie kutoka kwao. Kwa ile sadaka ya kujisikia naitoa kwenye madhabahu ninayosali, unajibariki katika madhabahu yako. Kuna sadaka ya kujisikia naitoa kwa mtumishi huyu, ni babangu wa kiroho, manake una connect na baraka kwa yule mtumishi. Lakini ziko sadaka za maelekezo kabisa, ambao Mungu atakusemesha kwamba toa mahali fulani. Sasa hizo ni sadaka ambazo Mungu anakuwa amekuongeza mwenyewe kwamba peleka hii sadaka mahali fulani. Linakuja wazi ambapo Ni wazo la Roho Mtakatifu kabisa, unajisikia bila sema amani ya Kristo fahamu na binadamu iamue ndani ya mioyo yenu. Unasikia kabisa,
Yeah, I keep calling. I was lost. So I
niachilie sadaka kwa Dr. Absalom Nasua, niachilie sadaka kwa huyu. Sasa ile amani ndio imeamua hiyo sadaka iende wapi. Kwa hiyo inakuwa ndio sauti ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa kwa jibu zuri kabisa la mtumishi wa Mungu, nirudi kwa Nathan, tuko sawa? Amen. Amenipa sign hapo kwamba yuko vizuri. Amen. Tuendelee na dakika moja tunaweza kupenyesha swali lingine moja hapo. Alama ya nyota nambari 6. Jina la kwanza pale ulipo, swali lako nayo dakika 2, na baada ya kuuliza swali kama kawaida basi bonyeza tena *6 urudi katika mute. Karibu tuendelee. Kama unazungumza na sija ku acknowledge, inamaanisha kwamba bado upo katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, *6. Na sekunde chache kabla tujaahirisha kipindi. Basi nafikiri huo kimya huo itakuwa ni mwafaka kabisa kwamba tunaweka agano na kumaliza kipindi kwa siku ya leo. Kipekee kabisa nimshukuru sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valence Vincent kutoka Nuru Ministry kwa kuweza kujump in kwa siku ya leo kama backup na kuweza kutusaidia katika kipindi hiki. Ni kipindi kizuri, kipindi kikubwa, na part ambao mlikuwepo katika kongamano mlipata kipande cha hichi alichofundisha kwa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu ameweza kumwandaa, amekuwa tayari kama alivyosema, na imeenda vizuri kabisa na title yenyewe ile la uwe tayari kwa muda uliofaa na usiofaa. Tunamshukuru Mungu kwamba imeweza kumpendeza muda ukofaa na ameweza kutufundisha vizuri kabisa. Kama kawaida, recording itatumwa baada ya kipindi kwa siku ya leo, lakini kabla tujatawanyika, basi naomba nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo nimkaribishe baba mzee wa maono wa huduma zote hizi za Umoja International Outreach, Reverend Dr. Absalom Nasua atoe na saa zake and then ataturisha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana Rev Doc.
Hey.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa kweli kwa nafasi hii kumshukuru sana sana Mungu kwa jinsi ambavyo amemtumia Mwalimu Valence Vincent kutuletea neno zuri ambalo sio neno, amegusia mambo muhimu haswa kuombea akili yako, na ameweza kutoa mistari kadha wa kadha pale. Ameweza kuzungumzia eneo la sadaka, ameweza kuzungumzia na kila eneo ambalo kwa kweli amegusia kuhusiana na moyo usiokuwa na moyo wa kiburi, kuzungumzia mambo ya utii. Hayo kwa kweli ni mambo ya msingi sana ambayo kwenye mwili wa Kristo yamekosekana. Mtu anaweza akafikiri anaweza akaenda bila kusimama kwenye zile principle. Mungu anaongoza dunia kwa kanuni, na hakuna mahali Mungu anaweza akaichange kanuni yake kwa sababu fulani labda ameweza kuweka mikono kwenye kifua kuonesha ya kwamba yeye ni kama anaonewa au hapana. Mungu anakwenda na kanuni, na kanuni ambazo Mungu anakwenda nazo ni kanuni ambazo zimesimama tangu mwanzo, hazijabadilika, hazina upendeleo, hazina kugeuka geuka, ni hizo hizo kanuni. Na leo mtumishi wa Mungu Mwalimu Valence Vincent ameweza kupitia kwa undani. Nakumbuka wakati Mungu anamwambia Musa kujenga safina, alisema nimemwekea akili Bezaleli, nimeweka akili ndani yake, akili itakayomsaidia kujenga madhabahu yangu ya kuabudia. Kwa hiyo ni akili maalum Mungu alishusha kwa Bezaleli ili aweze kufanya hiyo kazi. Na yule Mungu aliyeshusha akili kwa Bezaleli anaweza akashusha kwako pia, anaweza akaishusha kwangu pia, anaweza akashusha kwa mtu mwingine pia, ukafanya kitu ambacho kikawa ni extraordinary. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekiachilia hapo. Hakipatikani kwa kwenda kusoma chuoni au kwa kwenda darasani kusoma. Hapana, hicho Mungu huwa anakiachilia.
Nakumbuka habari ya hekima ya Sulemani. Mungu alimwambia kwa vile kuomba utajiri, umeomba hekima, akamwambia hekima nitakupa, lakini pia na utajiri nitakupa. Ndio Yakobo anasema mtu akwenu akipungukiwa na hekima aombe kwa Mungu, kwa sababu yeye anatoa hekima bure. Unaona, ukiongea watu hawakuelewi, endapo watu hawakuelewi, endapo unajua basi labda nahitaji kuwa na hekima. Biblia inasema unaomba kwa Mungu, yeye anatoa hekima bure, hekima ambayo inakusaidia kuingia na kutoka, hekima ambayo inakusaidia wewe kujua jinsi ya kwenda mbele za Mungu, hekima ambayo inakufungulia milango ambayo imefungika. Anasema hiyo Mungu anatoa, na sio vitu ambavyo watu wanaomba. Ni rahisi sana mtu kuomba kazi, ni rahisi sana kuomba mtu kuombea maadui zake, ni rahisi sana kuomba, lakini sio kuombea akili, sio kuomba kwa ajili ya hekima, sio kuomba kwa ajili ya maarifa, vitu ambavyo Mungu angependa sana aone tunaviomba. Mungu akubariki sana mwalimu kwa kazi kubwa nzuri na iliyojaa utukufu mwingi ulioifanya siku ya leo. Amen. Basi niende kwenye declaration yetu, na declaration yetu tutakwenda kuomba kwa ajili ya mitaala mizuri. Hilo ni jambo la akili. Unagundua vitu vinafichwa kwenye curriculum, mambo mabaya yanafichwa huko, na tunakwenda kumwomba Mungu a reverse curriculum zote za shule zote za Marekani, kuanzia juu kabisa mpaka kindergarten. Kama kuna mitaala au kuna vitu vimekuwa na adui kule, tunataka kwenda kuviondoa. Lakini kwa wewe ulioko nchi yoyote duniani, utaomba kwa ajili ya mitaala mizuri katika mji wako, katika nchi yako. Kwa dakika moja, hebu tuombe kwa ajili ya curriculum. Dakika moja tu tupatane kwa ajili ya curriculum. Baba, katika jina la Yesu, umesema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote watakaloomba, Baba umesema utafanya.
Tunakuja
Baba, majina na wakati wa Mungu, tunaomba kwa ajili ya curriculum katika Marekani, mambo yote yaliyo katika curriculum
kweli ninapinga
Katika
tunakwenda tunakwenda kuyaweka hadharani katika jina la Yesu.
mawakala
Curriculum za kupotosha watu wetu, curriculum za kupotosha watu wa level mbalimbali, curriculum za kuharibu, tunakwenda kupesa jina la Yesu.
Tunatamka mitaala mizuri dhidi ya watoto.
Baba, hapo sababu enda ni awe milele.
Baba, kwa kweli
Tunakataa, tunafuta mitaala
Amen.
naomba Bwana.
katika
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa ahadi zake ni kweli na amini, na walimu wafanikiwe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen,
Amen.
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 Amen. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuaisha kipindi kwa sala jioni. Basi dawati inachukua tena nafasi hii kumshukuru tena mtumishi wa Mungu mhubiri Mwalimu Valence Vincent kwa kutufundisha vizuri kabisa kwa siku ya leo, na tunawashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Tutakuwa tena hewani katika kipindi hiki Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu, katika mwendelezo wa vipindi ambacho tukuweza kuwa nacho kwa siku ya leo. Plani itakuwa hewani kama kawaida saa 12 kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.